Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.
Yab, nikisema Sanjay unasema Doa, yani Sanjay Doa, na hii ni Mtoto wa Neema TV. Hapo kwenye mitambo nipo na mtu mzima Jordan Ezra. Yab, janja la majanja, thanks bro. Okay, kwa bashasha kabisa, mambo ni murua, kumekucha, kumepambazuka. Leo kwetu atulali bro, ningependa na wewe popote ulipo upate msosi huu wa leo. Ni kula mpaka kuche, mpaka kupambazuke, ya mpaka kuche wanasema Waswanga. Bro, nimetembelea maeneo fulani amazing ambako mtu mzima DeckyReal. Nikisema DeckyReal hadi majani anatikisika ya. Angalia juu usibishe, anatikisika kabisa. Leo ameamua kufanya vurugu moja ambayo haijawahi kabisa kutokea hapa kwetu. Yaani hadi Doa mwenyewe hapa anashuhudia kwamba this is the first time bro, kitu kama hiki kutokea hapa kwetu Nyarugusu Camp. Ujamaa leo bwana kajipanga kufanya challenge, alafu kidogo afanye exclusive ya kumtambulisha msanii wake mpya ambaye anataka amweke kabisa Brian Official aweze kufanya naye kazi kwenye industry za DeckyReal. Lakini bwana, sipo huko sana kwenye mambo au agenda za DeckyReal, isipokuwa tu mimi nimekuletea party aliyoifanya siku ya leo. Hii party mimi nimeipa jina, unajua inaitwa DeckyReal Party, yani ni party moja amazing sana, haijawahi kabisa kutokea hapa kwetu kambini Nyarugusu. Jamaa bwana leo kafanya kitu ambacho nataka nikusimulie kidogo. Ya jamaa katuletea swimming pool. Tuna waimbaji kibao hapa, sitotaka niwataje kwa majina nini, sipo huko. Lakini sijawahi ona kitu kama hiki, niseme tu kweli, niwe mwazi, sijawahi kuona kitu kama hiki, tukiacha mapikipiki kumiliki, sijui tukiacha nini, bero viwalo huko sipo. Leo jamaa kavunja jungu, yani asiyempenda leo anakufa, leo anajinyonga. Na ameamua kabisa leo kila mwenye bando asipate usingizi, wachangie raha, wachangie furaha. Ila kwenye studio zangu nataka tu nikuonyeshe mandhari kidogo, mambo yalivyokuwa namna gani. Ya leo tuna swimming pool kama unavyoona, hilo ni boya la kuogelea. Unaweza ukaweka maji ukajimiminia ama wanasemaje, ukajirefresh, yani ukabadilisha hali ya hewa kutoka kwenye joto na kuiweka baridi, yani ukaoga hata nyumbani nchi kavu. Vile vile hicho kitu unachokiona hapo, au niseme hiyo swimming pool, portable swimming pool unaiona mbele ya macho yako, na ni kitu ambacho unaweza pia ukasogea nacho mazingira ya maji, nikimaanisha bwawa, mto, ila mto si unabubujika, sio? Ya, unaweza ukasogea nacho katika mazingira ya maji kama vile bwawa, bahari, ziwa, ukapampu pumzi yapo, afu mpenzi ukazama humo ndani ukasogea, unavyokwenda upepo na ndivyo unavyozidi kupanda mawimbi mdogo mdogo. Na hicho kitu tuseme tu kweli, sio watazamaji tu wala sio jamii, hata baadhi ya wasanii pia ni mara yao ya kwanza watakishuhudia. Ni kwa power au tuseme powered by DeckyReal tumeweza kuiona leo. Ya Sanjay Doa nimeshaigusa bro, na kuogelea sikuogelea maana hadharani nilishindwa kidogo. Sanjay Doa nimeshaigusa. Kama hujaigusa basi wewe mtembelee Diki maeneo yake, utaigusa, na kama ni kuoga utaoga, au sio bro? Ya afu hapo mbele kuna kapeti moja amazing expensive carpet, unaona mwenyewe hapo, nisikusimulie vya uongo, si unaona? Expensive carpet ya inasukuma, yani unapangusa michanga, so unakuja tu umetoka shamba, umetoka wapi, eti utafika na kuzama kwenye swimming pool. Sio hivyo. Kwanza unapita bafu, unapata antigen. Unazijua antigen mpenzi mtazamaji, yani unapata maji ya sabuni ya dawa ya kuua bakteria, kwa sababu yale ni maji ambayo yanatumia watu wengi, alafu kuna magonjwa yanayoambukizana kupitia ngozi, au tuseme magonjwa ya ngozi. Kwa hiyo ili usituambukize na sisi wengine, lazima hivi vyote vitu anavyo Diki ni seti ya hiyo portable swimming pool unayoona kwa macho yako hapo. Kwa hiyo anakukaribisha kwanza bafuni, unapata maji sawa, unapata maji ya antigenti, maana yake maji ni sabuni za dawa. Ukimaliza kupata maji ya sabuni za dawa, sasa hapo ndo unashuka mwanangu mdogo mdogo, yani bora mwenyewe unavyoona mazingira yanavyopendeza, ya unakanyaga hiyo kapeti hapo. Hiyo kapeti kazi yake ni kupangusa michanga, usije ukatuwekea michanga kwenye maji unavyoona. Ya unapangusa miguu, ukimaliza kupangusa miguu moja kwa moja unazama kwenye nini?
Unazama kwenye swimming pool, unaogelea mshikaji ukiwa nyumbani, sio lazima ufunge safari ya kwenda mbali. Ametufundisha nani? Unajua mambo haya si mwingine, ametufundisha the big singer anaitwa DeckyReal. Ujamaa noma sana, ujamaa kwa matukio ni mtu hatari sana, lakini hajawahi fika kwa nyumba kumi, hajawahi fika kituo cha polisi wala mahakama kujibu kesi ya mtu yoyote yule. Nikimaanisha kwamba ni mtu peace, ni mtu mmoja bomba sana, mtu kawaida, mtu barida. Ila usimchukulie poa bro. Mimi ninavyomuita mtu poa, basi ukachukulia poa, utaumia. Mwenyewe unaona hapa ipati inavyoendeshwa, mabodyguard wapo, mtu kifua, mtu konki hapo, ukileta ngeo unawekwa ng'o. Unaijua hiyo? Yap, tunaendelea na part. Mimi yangu hapa nataka tu nikueleweshe nini kilikuwa kinavunga kwenye mazingira haya. Yap, alafu kwa nyuma kule, tazama mwenyewe kuna tenti mbili zile zinaitwa tenti mshikaji. Yap, kuna tenti mbili kule ni za kupungia upepo. Hizi tenti bwana, ukimaliza kuoga unataka kidogo upumue mazingira ya nje tofauti na kwenye swimming pool. Unaweza ukasogea ukakaa hapa kwenye tenti, taulo zipo kama unavyoona, unapangusa kidogo. Hii ni DeckyReal Beach, inaitwa DeckyReal Beach, acha niite beach mzee, kama unavyoona unapangusa kidogo hapo. Baada ya kupangusa sasa unasogea kwenye tenti, kuna vigoda, kuna chair zile unazoona ziko pale, unaigama afu unakula upepo, unashangaa natural creativity. Yani unaushangaa uumbaji kwa mbali, unaangalia wingu nini, ha? Kwenye mawingu sometimes ukiangalia unakuta kuna michoro. Yale yote anafanya kazi ya kukurefresh. Unajua hapo ushafanya nini? Ushajipiga maji baridi kutoka kwenye DeckyReal Beach au DeckyReal Pool. Sema hivyo mshikaji, utakuwa umetisha kinoma sana. Ya, mazingira yako amazing, si mbali ujue. Hapa sijaenda Kasulu wala Makere wala nini. Ya, hivi hapa ni vitu ambavyo vitatumika katika mazingira yetu haya na vitapatikana hapo hapo masaa 24. Ya, alafu haipati haikufanyika kwa ajili ya Dicky peke yake. Ya umtoko wa out ilikuwa imeshirikisha Wolf Family kama unavyoona kwa macho yako. Tulikuwa na Mrs. DeckyReal. Alitembelea DeckyReal Beach. Aha, kama unavyoshuhudia mshikaji, alikuja na shemeji yetu pale Mrs. Dicky. Kwanza kabla sijafika mbali, kwa wale kidogo wanaomchukulia poa mshikaji DeckyReal, ujamaa ni poa lakini sio poa. Naomba umpe heshima zake, pia mpe maua yake. Kwanza ni mme wa mwanamke mwenzako, alafu ulivyo sponsor wa familia yako na yeye vile vile ni sponsor wa familia yake. Kwa hiyo kidogo heshima zitumike. Ya jamani, baba wa familia, ana mke, na unaona hapo ni dereva wa gari tatu, nikimaanisha watoto watatu wako nyuma yake wanamtegemea Dicky, wanamuita Dicky papa, tunahitaji hiki papa, shule wamesema hivi papa, hivi na hivi. Kwa jamaa kidogo maisha anaendesha kama inavyopaswa. Ya, alifika shemeji mambo yakiwa mukide, ameachia kabisa nguo za beach akisema kwamba nitahoga kidogo leo kwenye DeckyReal Beach. Yeah, this is DeckyReal Beach man, usibishe. Yeah, tulivyomwona alitokea mdogo mdogo polepole, nikahisi labda hawezi kuoga eh? Unajua ni hadharani, alafu katika mazingira yetu hadharani kidogo ya kuna shangazi, kuna mjomba, lakini mtu akiamua kula maisha sometimes inakuwa hivyo, anajua yote hapo, lakini ndio hivyo, acha tufurahi kidogo, paradiso hatujui ni lini. Alifika shemeji pale akaachia mambo kama tulivyoshuhudia, akatoa nguo hadharani kabisa, huku akijua anachokifanya, Akijua anachokifanya, anafanya uzinduzi wa DeckyReal Beach. Umeona? Akavua nguo pale, taulo inaitwa akaweka chini. Baada ya kuvua taulo, bodyguard walikusanya kama ulivyoshuhudia, moja kwa moja akautoa mguu akaweka ndani ya DeckyReal Beach ama DeckyReal Portable Swimming Pool. Ya, yapo imefanyika kwa mara ya kwanza kabisa camp. Mpe maua yake Dicky popote alipo. Nitakachokuomba tu siwe mchoyo. Hata kama video haijaisha unaweza ukatoroka kidogo kaingia kwenye chumba cha comment ukamwachia maua yake kule DeckyReal, maana hiki kitu ni amazing sana, hiki kitu ni very surprise. Yeah, surprise, surprise and big surprise in our environment. This one is never happen. Yeah, this is the first time tunaona kabisa kitu kama hiki kimekwenda kwa pia katika mazingira yetu. Hii story ni ndefu mshikaji, nifuate kidogo meza mate alafu ndiyo kuambia nini unajua.
Mtoto wa Neema TV Ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.